Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Wiki hii kama unakumbuka tuliripoti habari za Russia kuipiga marufuku Finland ya kutaka kutojiunga na NATO. Sasa leo Finland na Sweden zimewasilisha rasmi maombi yake ya kujiunga na NATO. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema ni kipindi cha kihistoria ambacho ni lazima tukitumie. Akiongeza kuwa wanachama wa nchi za Skandinavia utaongeza usalama zaidi. Tangazo la viongozi wa mataifa haya mawili kuhusu azma yao ya kuwasilisha maombi ya wanachama muungano wa NATO siku za Jumapili lilikuja kufuatia uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Bunge la Sweden lilipiga kura kuunga mkono hatua hiyo huku Finland ikifanya hivyo hapo jana. Finland inapakana na Russia katika mipaka yake ardhini na nchi kavu. Finland na jirani yake Sweden ziliendelea kutounga mkono upande wowote katika kipindi chote cha vita baridi. Kwa hiyo maombi yake kujiunga na NATO yanaonyesha mabadiliko muhimu katika misimamo yake. Mchakato kujiunga na NATO unaweza kuharakishwa na kuchukua wiki 2 tu. Lakini utahitaji uungwaji mkono wa wajumbe wote 30, uidhinishaji ambao unaweza kuchukua hadi mwaka mmoja. Raisi wa Finland Sauli Niinisto na waziri mkuu wa Sweden Magdalena Andersson wanatarajia kukutana na rais wa Marekani Joe Biden katika ikulu ya White House kesho kujadili mada zikiwemo athari za NATO, usalama wa Ulaya na usaidizi kwa ajili ya Ukraine. Sasa wakati Finland na mwenzake Sweden wakisubiri kuidhinishwa na kuwa wanachama kamili wa NATO, Rais wa Uturuki Erdogan ametishia kwamba Uturuki inaweza kupinga maombi ya mataifa ya Sweden na Finland kujiunga na NATO. Rais Erdogan alisema kwamba anatarajia washirika wa NATO kuelewa hisia za Uturuki kuhusu usalama. Katika hotuba yake kwa wabunge wa chama chake tawala pia alirudia maoni yake kwamba wajumbe wa Uswidi na Finland wasijisumbue kuja Uturuki kujadili masuala hayo. Na alisema Sweden haipaswi kutarajia Uturuki kuidhinisha nia yake ya wanachama wa NATO bila kurejesha magaidi. Uturuki inayashutumu mataifa hayo mawili ya Nordi kwa kuwapa hifadhi wanachama wa chama cha wafanyakazi wa Kurdistan, yani PKK, kikundi ambacho inakiona kama chama cha kigaidi, na wafuasi wa Fethullah Gulen, ambaye Ankara inamtuhumu kuandaa jaribio la mapinduzi mwaka 2016. Kwa mujibu wa shirika la habari la Uturuki, Finland na Sweden zimekataa maombi kadhaa ya kuwarejesha wanamgambo wa Kikurdi ambao Uturuki inawataja kuwa magaidi. Na ikumbukwe pia bila uungwaji mkono wa wanachama wote wa NATO, Sweden na Finland haziwezi kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Ingawa rais wa Marekani Joe Biden alisema jana kuwa ana imani makubaliano yanaweza kufikiwa. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu. Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo La sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.